Wengi tunafahamu tayari video ya wimbo wa Bedroom iko YouTube sasa hivi, na ni video ya wimbo kutokea kwenye album ya Afro East ya Harmonize ambayo aliiachia March mwaka huu hapa 2020. Baada ya video ile pale kutoka, kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii inakuja mara baada ya kutumika kwa Nicole, mmoja kati ya warembo kutokea Tanzania ambao wanaishi South Africa na wana maumbo makubwa sana. Sasa baada ya kutumika kwa video vixen huyo hapa, kumekuja maneno mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize na huyo bidada. Hii ni On Trending, ina full details kuhusiana na mchongo huu hapa. Asante sana kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Sasa Harmonize ameua mzizi wa fitna kwa wale ambao walikuwa wakiongea maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye na Nicole kwamba hakijatokea chochote, kwa sababu zimeendelea story kutoka kwa Harmonize na Nicole kwamba wameweza kuishinda hiyo dhambi na watakutana peponi. So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi. Ule mzigo kweli Harmonize utakuwa umepita hivi hivi kweli? Ha? Maswali yamebaki kuwa ni mengi sana, lakini Harmonize na Nicole wao wamezidi kuaminisha watu kwamba hakuna chochote ambacho kimetokea baina yao na walikuwa wakishuti tu video. Lakini ili kulidhihirisha hilo vizuri, Harmonize alipost kupitia Insta story yake video clip akiwa anapiga push up huku Sarah akiwa juu yake na wanaisikiliza nyimbo ya Bedroom. Kwa hiyo mara baada ya kuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize amekuja kuyazima hayo na mkwara wake ni kuposti yeye akiwa na Sarah, anapiga push up, Sarah yuko juu yake na wanasikiliza wimbo wa Bedroom kutokea kwenye albamu yake ya Afro East. Baada ya hapo watu wakanyamaza kimya na mke na mume huyu hapa wanaendelea kulienjoy penzi lao. Wambea wamebaki na maswali tu. Je, ni kweli bado hakikutokea kitu? Wewe mwenyewe pia unaweza kwenda kuitazama video alafu ukarudi hapa kuniachia comment yako kuniambia na wewe pia unaonaje kuhusiana na mchongo huu hapa. Asante kwa DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee, pamoja na Vunja Bei, wanavunja Bei Store, Kinondoni Studio, Sinza madukani pamoja na Dodoma mji mkuu wa Tanzania, kwa ajili ya kukupa muonekano kwa ajili ya wewe kupendeza. Jeans ni shilingi 19,000 tu na vitu vingine vikali, sandals, rubber kali, t-shirt na vikali vingi. Fika pale Vunja Bei uweze kupendeza. Hii ni On Trending.